Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari za mchana wa leo kabisa. Mchana inapita namna gani? Mchana inakuwa namna gani mahali ambapo unapokuwa? Na wale ambao wameamka katika asubuhi hii, tunawaambia jambo kwenu huko asubuhi, tukisema kwamba morning huko Amerika na mahali pengine pote kabisa. Kwa muda huu wamekuwa kwa saa za asubuhi asubuhi, eh? Na wazia ni vile ndugu zangu wanaanza kujiandaa kwenda kazini kwa muda huu ambao tuko tumeongea pamoja nanyi kabisa, tukisema jambo kwenu nyote ambao mko pamoja nasi katika muda huu ambao ni muda mzuri wa kusikia habari zetu za mchana na kusikia kabisa uchambuzi wetu, eh? Kuna watu wengine wanadhani tu tunafanya tu habari. Habari ni kukwambia ni kichwa, lakini uchambuzi ndio utamu wa habari. Sasa wanasema commentaire, eh? Yaani unapokuwa na uchambuzi hapa kabisa unakuwa unafanya kitu kia mzuri sana, maana unapatia watu reflexion wakati ambapo unakuwa huko unatoa habari na unafanya uchambuzi wako gisi wewe unavyoviona na gisi vilivyokuwa, unapatia watu reflexion ya kuwaza, kujua na kupenda kitu ambacho wanakuwa nayo. Hapa tukiwa ndani ya kilio kikubwa kabisa kumpoteza ndugu yetu mtetezi, na hapa kabisa tunasema general kabisa, oye uko hero, uko hero kabisa, umekufia nchi yako. Na hapa kabisa tunasema acha tufanye une seconde de silence. Asante sana wandugu wapendwa kwa hii silence ambao mmefanya kwa ajili ya kuheshimu ndugu yetu aliyetuacha, ye mtetezi. Na hapa kabisa sisi kama vile wazashu wazalendo tuko ndani ya kilio kikubwa sana, lakini hata kama tuko ndani ya kilio hatutaacha kupiga vita vyetu vizuri. Nikwambie tu kama mambo imekuwa mazuri sana katika siku ya leo kabisa, tukianzia huku ngambo za Masisi, twende Lubero, baadaye tuanguke huku ngambo za Bukavu, tushuke ngambo za Uvira, Fizi, tuingie Walungu huko, twende mpaka Minembwe. Tutarudilia Minembwe. Tunaanzia hapa kwetu mjini Goma. Hapa mjini Goma tunaendelea kuwa kabisa katika hali ya kuendelea tukujipigana pigana hako, ili kwamba tupate kuangalia jinsi gani mambo inavyokuwa katika mji wetu. Leo watu walishinda kabisa ndani ya salongo kubwa hapa mjini Goma, na watu walienda kufanya salongo, kila mmoja alienda kukoropa na kufagia balabala na kutosha uchafu ambayo imemaliza juma iko pale. Na kwa kweli watu wanajibia sana kwa salongo hapa mjini Goma, na wengine kabisa wanakuwa wakisema vinachokesha hivi, eh? Walikuwa washazoea kuishi mahali ambapo pana uchafu, mahali ambapo pana uchafu. Lakini nawazia hata gouvernement kirudia hii salongo tu il faut iendelee kabisa, eh? Hata gouvernement irudie hii salongo ikuwe kabisa inaendelea, sababu batu biko sa vile benye balikuwa basha lala mwakili sabiko bana balamusha juu salongo hapa kabisa inaitikiwa kabisa kwa watu wengi kabisa, na wanaenda mabarabara na bifagio, banaenda mabarabara na mabeshe, banatosha mabuchafu, makanevu, machupa nini, na huku kabisa mji inatakata kabisa. Na hii ni sura nzuri kabisa. Bo mtu akosaki kibaya chake na kizuri chake, ni vile hii salongo hayo kabisa. Tunasema kabisa hapa kabisa wanafanya kazi ya mzuri kufanyisha batu salongo, même siko salongo forcé, lakini c'est bon parce que il faut bafanye kazi ya kusafisha nchi nayo.
Inayo iko moja wapo inaweza tuma bapende nchi na watu wapende nchi. Lakini sasa mulikuwa mushajizoelea yenu kama kuko ba jeune ba volontaire benye banafanyaka hii kazi ya kufanya salongo ya chaque samedi. Sasa nyie bote baba mama na batoto shie bote kusalongo kule. Na leo kabisa salongo hapa imepita vizuri sana. Sijue ngambo za Bukavu salongo iko namna gani huko kwenu Bukavu huko kabisa, na sijue ngambo za Rutshuru Masisi huko kabisa salongo iko namna gani. Lakini hapa kwetu sisi Goma salongo kabisa watu wameitika salongo kwa wingi sana. Hata gari ambazo zilikuwa zinapita barabarani bamezisimamisha zianze kwanza zifanye salongo. Baadaye saa 5:30 salongo ilikuwa imeisha kabisa na activité normale imerudia. Na hapa kabisa unaona watu wanavifanya lakini hawavipendi, yani udhaifu nini, wanaifanya fanya tu vile basi kwa fimbo na kwa shurti, lakini haviko ndani ya roho ya watu. Njo ile niliwaambia kwamba kweli mtu ni unaweza kumwambia kitu anakifanya sababu tu umemshinda nguvu, lakini akifanya sababu imetoka hiari yake. Na hapa kitu kinachohitajika kweli ni kuwa na hiari kwanza. We mwenyewe unakuwa na ile volonte ya kufanya kitu, hiari ya kufanya kitu. Na hapa ni kitu kizuri sana unapokuwa na hiari ama unafanya kitu na hiari. Njo kizuri ya gouvernement. Sasa gouvernement hayo inafanyisha mtu kitu kwa hiari, hapana kitu par force. Hapana par force. Kila kitu yote inafanyika kwa hiari ya mtu. Na njo kwa maana unaona batu balikuwa kama na soda wenu ni wenu, soda wenu ni wenu kabisa. Nilikuwa naona population ba soda Kongole akimwambia FARDC, akimwambia seme we yaka nano yakawa yakawa, anamwambia hey, yakawa yakawa, huko hapa hakuna vya vile hapa sai yakawa ni yakawa hapa. Sasa ukisema Lingala maana uko na problem. Lingala hapa abaisemake ni Kiswahili Kinyarwanda njo yenye iko nasemeka hapa muvile ya Goma. Donc yakawa yakawa banakwambia kawa ishaisha. Abachuruze tena kawa hapa yakawa. Wanakwambia wachuruze tena kawa hapa kabisa. Wa ndugu zangu, yani hapa waaskari wote ambao wako hapa wanasema Kiswahili na Kinyarwanda. Tena ni Kinyarwanda ndio ya mingi kuliko Kiswahili. Alafu ukileta yakawa abayue yakawa hapa. Yakawa iambie Willy Ngoma, yakawa iambie Lawrence Kenyuka na bali ile mapupe yenye iko mbele njo iambie yakawa. Lakini hawa benye biko hapa barefu barefu biko sa bisheke biko sa miwa. Ewa ni mimi nakwambia hawezi sema yakawa bakusikie. Maanake yakawa ni fimbo. Banakuona tu kama uko soda. Yaani ukisema yakawa hapa maanake uko soda. Juu hapa bwana barefu barefu wenye biko natembea mwi magari hapa ya yenye ilikuwa ya FARDC banazivimba mo kabisa hapa. Manake ukisema tu yakawa wanasema ule ni soda ule, banapita banakukamata. So Lingala hapa ilishaisha, ni Kiswahili. Kama wewe Kiswahili binakuona na Kifaransa basi omwe hata. Ni Kiswahili Kinyarwanda njo lugha iko natumikishiwa hapa muvile ya Goma. Donc musema Lingala wote hapa sasa ni soda. Ni kukamata sorry, ni kukamata kabisa na kukubeba kwenye hautaiwaka kwenye utatokea pako useme kama uko soda wala uko civil. Njo ile maanake hapa yakawa. Ukisema tu yakawa maki wanasema ile kawa ishaisha. Aha. Kule ngambo za Lubero kabisa FARDC inaendelea kabisa kukamata mingini mbili mahali ambapo panaita Kisiguro Kumekamatiwa nako na imejirudishia kwa wazalendo mara moja pamoja na FARDC ambao kabisa imekuwa kabisa ikitembea pamoja na mwendo wa kutafuta kurudisha mahali, lakini wapi wapi kabisa. Waaskari ambao walienda kwa walikuwa wakitembea na Kibido, wao wanasema ya kwamba hawatatumika na Kabido, yaani wamesema ya kwamba wao wameanza kupigana wao wenyewe na kupigania guvernema yao. Lakini Kabido anafanya operation leo huku ngambo za Kalehe. Amefanya operation huku ngambo za Kalehe akipigana pamoja na wazalendo huko. Yani inasemekana kama Kabido operation ya leo Kalehe ilikuwa yake na akipigana pamoja na FARDC na wazalendo ngambo za huko. Unaona, huyu ni msaliti mbaya sana ambaye kabisa sijue tutafanya nini kwa ajili yake. Na hapa huyu ameujisha Kongo, ameujisha na Wakongomani. Lakini wandugu zangu, mjue kama kila kitu italipwa hapa chini ya jua. Kila kitu kitalipwa hapa chini ya jua. Leo huko msaliti unafurahi, unakula franga yenye ya damu, yulu ya franga ile uko unakula, unaua mamako, unaua babako, tate yako, mloko yako, ndugu yako, unaua Kongo mzima. Lakini kuko siku ile mizimu itashimamaka na utakosa vya kufanya. Utakosa hata kwa kukimbilia. Utakosa kwa kukimbilia, maana franga uko unatumika nazo ni franga za laana, ni franga za mikoshi, ni franga zenye hazina njia nzuri kabisa. Wandugu wapendwa, tunawaambia tu ya kwamba mapambano inaendelea huku ngambo za Walikale. Ngambo za Walikale kabisa mapambano inaendelea. Si Walikale tu, hata hapa Rutshuru Centre. Rutshuru Centre nako kunasikilikana masasi mengi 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 mengi, mpaka watu wanazani ya kose ya kwamba FARDC narudia. Yaani masasi imeilala na mpaka sasa hivi ingali imepiga. Wasiwasi mkubwa Masisi. Masisi kunaonekana wasiwasi mkubwa sana tena sana. Waaskari wetu wa FARDC ambao wako hapa ku MONUSCO Goma wanashukuru sana gouvernement sababu imewakumbuka musanse moya hivi yenye siwezi semea hapa, lakini wameshukuru kabisa. Na hapa tunasema bravo gouvernement kuwaona wandugu zetu ambao wamekuwa hapa ku MONUSCO. Na wametoa shukurani zao katika kupitia simu ya mkononi, wametoa shukurani zao. Aha, acha nikwambie tu kama mauaji inakuwa mingi sana muvile ya Goma leo. Katika masaa ya saa 4 za usiku kulipigwa masasi mengi ngambo za Keshero na watu watatu wakafariki usiku. Tunaenda ngambo za Bukavu, konako insécurité inaendelea kusikilikana muvile ya Bukavu. Watu wengi waliingia mahopitali kwa ajili ya masasi ya wabaya ambao walitaka kuwaingilia ndani ya manyumba, na hapa imesemekana ya kwamba hawa wabaya wametumika na M23 ndio benye biko wanafanya hii mapuche. Donc ni kusema bale bale benye biko enda wanashota bidole, bale bale benye biko enda wanashota bidole ni bale bale kabisa ambao kabisa biko wanaingilia watu mumanyumba Bukavu. Bukavu hii kitu ya kuingilia watu manyumba ilikuwa ishaisha isha isha kwa histoire wakati Foka Mike alikamata decision yavyo, lakini sasa tena wamerudia kabisa, wameanza kuingilia watu manyumba. Lakini kuna gari ya kiaskari ambayo iko inabaki kubarabara wakati wanaingilia watu manyumba. Hii gari ni gari ya M23. Ni kusema hawa watu ambao wako wanaenda na kugongea batu na kuanza kuwapiga na kuwapiga masasi, Hawa watu nao wametumika na M23 ambao kabisa wako wanauaua watu sana muvile ya Bukavu. Donc ni kusema Bukavu ilishakuwa abattoir, ishakuwa abattoir moya ya nguvu sana. Ni kusema Bukavu batu biko wana kufa sasa siwe nini. Donc batu banaisha, ba jeune surtout jeune garçon njo benye biko banafariki sana kabisa, banauawa kiasi kikubwa sana kabisa muvile ya Bukavu. Wandugu wapendwa, ni kuendelea kuomba kabisa, sababu inaonekana kabisa vijana wetu wanamalizika kabisa Bukavu, watu wanaendelea kukufa sana. Lakini kilichonifurahisha kwa usiku huu wa jana, walikamata mipanga, walikamata kila kitu yote, wanaanza kupigana nao, na hii ni kitu nzuri sana, maana ikifika tu 18 manake gize kishaonekana tu, affaire inakuwa matata, manake inakuwa sasa sauve qui peut, mukule mbele mulale mbio, njo Bukavu hii, mukule mbele mulale mbio. Uko akutana mtu kunalala kukitanda naza ngoroma na 19 na talamuka sangapi? Danger. Mimi nakwambia hapa Bukavu inakuwa abattoir ya nguvu sana, watu wanaisha muvile ya Bukavu. Wandugu wapendwa, vile ya Bukavu inaendelea kuwa attaquée sana na bamwizi. Ndio tunaweza sema vile, lakini ndaweza sema mie inakuwa attaquée sana na bamwizi ya M23. Sababu wao ndio wako pale. Sababu gani hawawezi kutia sécurité? Bali bamwizi baishe. Sababu kwa nasema gouvernement, oh gouvernement ndio ina soutenir bamwizi inafanya nini? Sasa abo nabo bone bale bamwizi biko toka wapi? Ulizo ile. Ulizo ile biko banatoka wapi? SADC inakatala kwenda, basoda ya SADC wanasema abaezi enda bapite Rwanda, bakienda manake batapita wapi? Kinshasa wala Burundi, ndio vile wamesema. Unaona, hii ni kitu moya ambayo inaonekana kabisa ya kwamba wamesikia haya ya kutoka Mkongo na kupita Rwanda, maana M23 nabambia hakuna njia ingine isipokuwa kupita Rwanda, na vifaa vyote munaviacha pale. Vifaa vyote vya vita vya mulikiaka navyo munaviacha pale, munatoka na mikono yenu na miguu yenu munaenda. Injo condition yenye M23 inapatia abasoda ya South African na Malawi na Tanzania ambao wako hapa. Lakini Tanzania inasema hapo bataendelea kusaidia Kongo mpaka ku mwisho. Donc ni kusema Tanzania haitaenda, wataendelea kusaidia Kongo mpaka mwisho. Unaona kama hapa ni kitu nzuri sana ambao wamejitoa wa Tanzania, wamejitoa kabisa na kufanya kazi kabisa vizuri. Tunaenda huku ngambo za Minembwe huko. Huku ngambo za Minembwe masasi inaendelea kabisa kupiga katika centre ya Minembwe, na hapa kabisa watu hujifungia ndani ya nyumba. Kwa saa kidogo tulikuwa tumeongea na mama umoja ambaye anaishi hapa ngambo ya Fizi, anasema iko nasikia masasi mumilima ya Minembwe ni mengi sana tena sana tena sana. Wanyamulenge wote wamefurahi sana kuona Kibukila mtetezi amefariki. Wao wanaanza kusema ya kwamba aliwaiba mangombe zao, alikula mangombe zao, aseme aende kule atoke. Donc banamchamba gisi banavyotaka, lakini sisi tunawaambia tu huyu ni hero kwetu sisi, na inatukera moyo kuona mko mnasema vitu vyenye amujue. Watu wanaendelea kujiuliza finalement c'est quoi, lakini jibu iko, Mungu atatulinda na atatusaidia, mambo itakuwa mazuri, bipende bikatale. Kweli tu mambo itakuwa mazuri, tunaamini hii 100%. Mi naamini 100% kama mambo itakuwa tu mazuri tena sana 100%.
Mimi naamini hivi 100% kama vitu yote vitakuwa bien kabisa bila shaka, eh? Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Uponde subscribe ndugu yangu, ili kwamba upate kutupatia sulfu ya kusema na mambo yote isikilikane vizuri sana. Subscribe yako ni ya lazima kabisa.